Huenda umebadilisha mambo mengi sana, haswa mawasiliano. Kabla ya simu tamba kuja, njia maarufu ya kujuliana hali ilikuwa ni kupitia salamu za heri, haswa katika redio ya jadi ya KBC. Tobias Chanji ana simulizi zaidi katika makala ya wiki hii ya Zilizopendwa.
Afro, mama, mtoto wa Sagane mama, salamu zangu na kutumia popote ulipozipokee.
Enzi hiyo redio ilienziwa pakubwa sana, na wale walioshiriki salamu walikuwa maarufu si kidogo.
Salimie ndugu na wazazi wako mama popote walipo. Afro.
Kwa mfano, Mama Safi Agneta Machinga kutoka Nakuru, Francis Kadenge mwana wa Lea, One and a Half Lady, Sura Mbili Kiango Momanyi, Boaz Kizito Lijodi, Arabian Mwarabu, Rama bin Rama, Robi Ruben Robi na marehemu Moses Shoto Munyololo.
Oh, kulikuwa kunatumwa kadi na zinasomwa pale, na kulikuwanga na mashabiki tofauti tofauti. Kulikuwa na kijana alikuwa anaitwa Shoto Omunyololo, Pua Milionea na majina mengine ya kibandika. Na mara nyingi hizi salamu zilikuwa zinatumwa sana na watu wa kutoka Western, Wabaluya na Wakisii sana sana. Ndio walikuwa natuma na kupeperusha hizo salamu hizo nyakati.
Nilikuwa napenda sana kusikiza redio na kulikuwa na salamu kila aina mbalimbali, lakini nilikuwa nasikiza watu kama Isaac Kadenge mwana wa Lea, wakina Ndishu. Kuna watu wengi wale nilikuwa nasikiza vile vile katika hali ya salamu, na nilikuwa napenda sana wakati redio ilikuwa ya mbao na makani ya sanyo, ikiisha unatoa unaweka kwa jua tena unarudisha kwa redio.
Salamu zilikuja katika awamu tofauti. Kwa mfano, salamu za dhuhuri, chaguo lako, salamu za vijana na salamu za majeshi, huku katika lugha ya Kiingereza ikiitwa Yours for the Asking.
Nilikuwa natamani sana ninunue hiyo kadi, lakini sasa ilikuwa kati ya shilingi 5, shilingi 3, lakini sasa uchumi ulikuwa ni ngumu, nisingepata hiyo pesa. Ningekuwa nayo ningenunua, lakini wakati ule ilikuwa ngumu sana.
Wanaotuma salamu au kutumiwa walikuwa na majina ya utani waliotumia kama vile Mesha Kalugongo Matatizo, Baby Cool, Priska Syombua, Manda, Jirani Albert Ndosho, James Kamau Watuko, The Godfather, Tony Surwali na Sister Cool Rachel Clara.
Taani majina yalikuwa yanajulikana kweli kweli, na kulikuwa na wale usingalisikia salamu zao katika redio, kulikuwa na shaka labda yuaumwa ama ako hospitalini.
Nilikuwa nafurahia sana nikisikia watu wakituma salamu, nami nilikuwa natamani sana niwe natuma salamu kama hizo, nami nisikike na Wakenya wote, ili hata watu wa nyumbani wafurahi. Yeah.
Ujumbe mara nyingi ukiwa KBC ni nusu ya kuonana na kula na kulipa ni mtindo wa kisasa. Kuna wengine ambao kila wakati walikuwa safarini na ujumbe wao ungekuwa niko safarini nikielekea Shamakhokho. Navyo vibanda kama hivi vilitumika kama Salams Club, ambapo watu walijumuika pamoja kusikiza majina yao yakitajwa kwenye redio. Bila shaka ulikuwa wakati wa raha yake. Tobias Chanji, KTN News, makala Zilizopendwa.